Lakini vitu vingine ambavyo mimi kwa sababu mtu mzima naweza nikavihandle, lakini Paula yeye anakuwa hawezi. Kwa hiyo lakini nikimbembeleza, nikimwambia hichi achana nacho, bahati nzuri ananisikia. Japo anasema yaani umeniambia niachane nacho, ile anakufa moyoni, lakini ataacha. Kwa hiyo vitu vingine tunaachana navyo tu. Kama mtu ameamua kuongea, yeye ndo anavyohisi, unamwacha. Lakini kwa watu ambao wanatuzunguka na ambao wako wanatuelewa, wanajua ikoje. Kwa hiyo huwezi kubishana na kila mtu.
Sawa, si tunaamini Paula ni mtoto wa Kajala ambaye ni star, kwa ni mtoto wa star, ni mtoto wa producer mkubwa, kwa tunamvuka.
Sasa wewe naomba nikuulize tu Vidos kitu kimoja. Wewe umeanza kumjua Paula kwa sababu ana date na wanaume?
Hapana, tunamjua kwa sababu yenu nyinyi, majina yenu ni makubwa.
Basi jibu unalo. Sasa utamjibu na kila mtu.
Okay.
Yeah.
So it make you feel bad kuona watu wengine wanamchukulia kama ni yuko tu hana chochote anachofanya.
Oh. Sio kwamba hana chochote anachofanya. Anavyo vitu vyake anavyofanya. Lakini mtu akiamua kumchukulia hivyo, mwache amchukulie hivyo. Lakini yeye mwenyewe anajua. Na sisi kama wazazi tutajisikia vibaya, yes. Na ni tulikuwa tunaongea na baba yake hivyo alipanic na nini na nini, lakini kwa sababu ni maana nikakwambia vitu vingine tunaviacha. Yaani tumeamua kama mimi ndo nimeamua kuacha kabisa. Mtu aongee chochote anachojisikia kuongea.
Hata kama anatembelea upepo labda kwenye
Mwache, si ndo ameona ndo sehemu yake ya kupita, sasa utafanyaje?
uone anakuwa anakuharibia brandi.
Sasa utafanyaje video? Hata utasema muanze kupelekana polisi, sijui muanze kufanya nini, muone kama mnasumbuana. Vitu vingine ni kumwachia Mungu tu.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye issue ya product hizi tujue wewe ni rafiki yake umemsupport ama utakuwa ambassador?
Yeah, mimi ni ambassador mdogo mdogo. Mimi ni rafiki yake, nimemsupport, lakini pia yani nitakuwa ni balozi mzuri kwa sababu hivi vitu navitumia. Kwa hiyo kila siku vinapokuwa vinaniletea mabadiliko na nini, lazima nitaongelea na nitakuwa nawaambia watu waje wanunue kwa sababu mimi tayari natumia. Kwa hiyo ni balozi wake.
Imelda ana swali huko.
Ulize Imelda.
Anaulizia nani? Reality show.
Asingeongea ningekufa.
Anauliza kuhusu reality show.
Wamenibabikiza. Kwa una swali Imelda. Ene labda dada ungetuambia kuna product gani na gani na.